Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Mko poa?
Tuko poa sana.
Za masiku mingi sana, yeah?
Asante Mungu. Kabisa, kabisa, kabisa.
Imekuwa muda mrefu sana toka mmedondoka la The Switch, eh?
Kabisa.
Last time ilikuwa last year, eh?
Last year. Yeah. Last year.
Muda mrefu sana.
Ah.
Yeah.
Hivi ni moment gani ngumu ambayo mnaikumbuka kwenye career yenu ambayo mshawahi kupitia?
Way back. Ujue nao changamoto yote itakayotokea tunaamini tu ni changamoto. Lakini changamoto zile ambazo zilikuwa zinatugusa ile kinoma noma ni kipindi ambacho hatujajipata. Ami anaelewa since miaka hiyo ushansoma. Kwa hiyo nao tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hivi vibari tulivyovipata vimetubadilishia, so kila chochote kitakachokuja nacho tunakiconvert kwamba ni changamoto. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay. Karibuni sana by the way kwenye The Switch.
Asante sana.
Mimi nataka niende direct kwenye ngoma zenu.
Okay, sawa.
Tumesikiliza leo hapa ambayo ina kama miaka mitatu nyuma, si ndio?
Ndio. Mitatu nyuma. Yeah.
Ambayo mlishirikiana na Marioo, si ndio?
Na Marioo. Yes.
Kulikuwa kuna issue ambazo zilikuwa zinaendelea kati yenu, wewe pamoja, nyinyi pamoja na Marioo.
Ndio. Ndio.
And then nadhani baadaye mkaja mkazi soft, tukaona imefanyika collab ya leo. Si unanielewa?
So, yeah, okay.
Unanielewa? Ulikuwa unataka ubishe, sio?
Nakweli. No. Siwezi.
Ulikuwa unataka ukatae?
Hapana. Hapana.
So baada ya leo kutoka pia of course umeona huo ukaribu, lakini sasa hivi siuoni tena ukaribu kati yenu. Kitu gani ambacho kinaendelea?
Na okay, sasa okay. Amna, yani ipo hivi. Sisi wote ni watoto wa kiume au ni binadamu, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Ni kawaida hiyo kuchalulana na nini na nini na nini, lakini mwisho wa siku naamini sisi wote tuna watoto wa kiume na hivyo vitu vinaweza vikawepo tu kwa mbali, maybe kwa sababu maybe tunapocheza hapa acheze Omari au sio. Kwa hiyo maybe ile kukutana na nini inaweza ikawa ndio hiyo inatuonyesha kwamba maybe kutokuwa sawa unaonekana. Lakini naamini tukionana si wenyewe kwa wenyewe kila kitu kinakuwa sawa. But kuna vitu vimepungua, that's why unaweza watu wakaviongeza hivyo kwamba mbona mko sawa, mko sawa.
Okay.
Naamini kwa sababu hatu meet sana kwa sasa hivi na kwa sababu ya kweli ya hivyo vitu maybe labda vilitokea na ni vitu vya kawaida kwa binadamu.
Yeah.
Siku mnaweza mkamka hata hapa ofisini hapa kuna mtu anaweza kaongea kitu haujakipenda, ushansoma mkakachi.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku sisi wote tuna watoto wa baba mmoja, tunatafuta.
Yeah.
Hivi zote vimekuja kwa ajili ya kutafuta.
Lakini mlikuwa mnakutana sana kwenye maeneo yenu kwenye mpira.
Mpira nini? Sasa ujue
Mahusiano yanatajwa hapo katikati kwamba ni kitu ambacho kimesababisha kutokuwa sawa.
nikwambie kitu. Okay, naweza nikwambie kitu kimoja. Omari ni blood. Tumeishi chumba, tumekuja tumeishi nyumba nzima pamoja. Hivyo vitu toka hatujajipata kwa yani so huyu katembea na huyu, unajua zile vitu vya kawaida kwa watoto wa kiume.
Yeah.
Maisha yanakuwa, ushansoma, familia zinakuwa zinatokea hapo katikati. Kwa hiyo kilichotokea, mimi naamini sisi ni watoto wa kiume. Inawezekana kwa sababu tu mbali hatujamita, mimi siwezi kuamini kwamba tukikutana na Omari kwamba akitusalimia au sisi tukimsalimia kwamba tutarushiana ngumi kwamba wewe usiniguse, hapana. Kwa hiyo yani tupo mbali, mishe zake anapozifanya na sisi tumekata ile mifereji ya kuonana onana, unajua zile. Hiyo ndio maybe labda inaweza kaeka hizo, kwa nini muonani, kwa nini mfanye hivi?
Lakini simu zipo pia.
Ndio maana nakwambia kuna hivyo vitu kweli ambavyo yani ni vitu vya kawaida.
Haviko sawa.
Kiufupi hamko sawa.
Hamko sawa.
Mbona nishasema, nimesemaje? Kuchalulana ni vitu vya kawaida, lakini haina maana kwamba eti vitu havitokei kwa sababu ya hivyo. Vitu vya kawaida ambavyo mimi na imani kabisa hajaniulia mamangu, hajanitukania mamangu. Ni vitu vya kawaida vile, unajua zile vya kawaida kwa watoto wa kiume. Ama brother, mimi binafsi na ni shabiki wake, ni mtu ambaye nishashiriki meza ya kumwombea mema, anajua tumepambana sana mpaka kufikia hizi nafasi.
Okay.
Ndoto yake still anaipambania, ndoto yetu still tunaipambania. Kwa hiyo na imani hata kama yupo mbali, love ipo.
Okay.
Inawezekana zile like watoto unajua zile jau tu unajua zile, lakini kwa mazingira sisi wote watoto baba mmoja na love ipo always. Mimi kutoka ndani ya moyo wangu, yani na big love. Yani kabisa ni for sure kutoka ndani ya moyo wangu.
Okay.
As long as pesa zinapatikana, anaishi, sisi tunaishi, ushansoma. Aingie kwenye biashara yetu, atuingie kwenye biashara yake. Sasa jealous for what au hayo makoluzano ya nini?
Okay.
Yeah.
Hivi Mungu bado uongeagi tena? Yaani bado wewe ni mkimya siku zote?
Ni mpole.
Sasa hilo swali lilikuwa linamhusu direct bwana mkubwa.
Kwa sababu ndo wana ugomvi, si ndio? Wewe uhusiani kabisa.
Vitu vidogo vidogo tu vilitokea, lakini kwa sababu ni Unapomgusa Twaha basi umemgusa na Mo pia.
Mm. Mm.
Unapomgusa Mo umemgusa na Twaha pia.
Mm.
Yeah.
No, kwa ugomvi wa Twaha una
Yeah, na ubeba ile kinoma noma.
Alafu jamani, haijakaa kama mimi na ugomvi na hapana.
si hiyo issue, si wewe unataka mpaka nifunguke kabisa, yani issue iko nini?
Hapana.
Unataka nifunguke?
Kwa sababu sasa unajua baba yake, unajua yake unaweza kufunga kitu ambacho hakipo, alafu mtaani unaongea mengi, unajua zile.
Tuiache. Oh yeah. Okay. Mm.
Unaweza kaongea kitu afu tukaweza kujenga agenda ambayo maskini Mungu haipo, lakini utaipokea tu kama ilivyo.
Okay.
Ndio maana nikakwambia kama issue ni ya wanasema wanawake, sisi tushaanza.
Mm.
Yaani toka way back. Unajua sisi watoto wa Kiswahilini. Hiyo kaida bwana yule pale amepita, bwana, bwana hizo zinaisha kinywa, kinyamwezi.
Mm. Mm.
Sasa nyewe bwana ndugu yangu vinakutana sana hizo.
No, yeah. Ah, wewe na Mu eh?
Sometimes unajua mtu anaweza asimpende Mu, asimpende atoa akaipenda Mabantu, you know.
Oh, okay.
Hey, anyways, turudi kwenye muziki.
Mhm.
Yeah, kabisa.
Mwaka juzi ni kuna movements fulani nilikuwa naona mko nazo ambazo binafsi nilikuwa nafurahia kwa sababu mnapo wasanii wa Tanzania wanapoenda mbali, hiyo ni Tanzania yote, si ndio?
Yeah. Yeah. Asante sana. Ndio.
Mhm.
Kabisa.
So kwa kuna zile international shows ambazo nilikuwa naona, kuna show moja mlifanya Berlin, Germany, na ilikuwa bonge moja la show, si ndio?
Ndio. Ndio. Yeah, yeah.
Mm.
Wazungu wanaimba nini, yani you feel proud kutizama kitu kama kile. And then now imeenda, naona imeshuka, hivyo vitu havipo tena.
Yeah. Imeshuka. Okay. Okay.
So sasa hivi naona pia mpo kwenye Mabantu tour, ndio maana pia nauliza what's up na international shows tena.
So, yeah. Yeah, okay, sawa. Hivi vitu always Mabantu sisi tupo wenyewe, na kwa lolote tunalolipigania na linaloonekana tunastahili pongezi. Ijapokuwa haustahili pongezi, mashabiki wanachohitaji ni kuona unafika zaidi ya hapo, si ndio?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kweli last year tulikuwa Europe au show zetu za Europe, lakini pia mwaka huu January tu tulikuwa tuna show Oman, na sio ilikuwa sold out kama mmefuatilia.
Yeah.
So harakati zinaendelea, lakini sasa ubaya wake na uzuri wake, sio kila kinachofanyika kitakuwa kinapewa jicho kama lililopewa, unajua zile. Haina maana kwamba mwaka huu mwaka jana ulikuwa unafuatilia labda kitu fulani kwa asilimia hii na mwakani tena ikawa hivyo hivyo. Inawezekana vitu kwa vinafanyika, lakini nafasi yako pia ikawa ndogo kwenye kufuatilia kile kitu. Vitu vinafanyika, na pia chengine vitu haviwezi vikawa hivyo kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu anampa riziki yake. Hatuwezi unatamani Mwenyezi Mungu leo nimefanya kikubwa, kesho nifanye kikubwa zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu pia ana mipango yake, anakupa wewe, anataka kumpatia na ule mwingine naye pia aonekane. Kwa hiyo tunatamani kufanya makubwa zaidi, so inapotokea nafasi ya kufanya vikubwa tunafanya.
Nafanya.
Inapotokea nafasi ya kupokea changamoto unapaswa upokee kwamba hii ni changamoto kwa sasa, inapaswa niipokee. Kwa sababu mwisho wa siku sisi ni binadamu. Ni kama alivyokuwa binadamu wengine, tunapitia nyakati nzuri, tunapitia pia nyakati mbaya. Uzuri na pia muziki ni biashara pia kama biashara nyingine.
Yeah.
Kuna faida na hasara. Huwezi kufanya tu kwa ajili ya kuwafurahisha watu, unafanya pia kwa ajili yako na familia na nini hivyo.
Exactly. Exactly.
Nice.
Yeah.
Hivi Mabantu wanafanya chakatu chaka?
Of course inafanyika.
Sana.
Eti sana.
Yeah.
Ukisikia mtu anaizungumzia Chakatu Chaka kama ni show ambayo haimpi thamani au haimtengenezei thamani msanii, unaizungumzia vipi?
Okay. Ni sawa, lakini nitakwambia kitu kimoja. Tunaongea ukweli mchungu, si ndio?
Mm.
Kiwanda chetu cha Bongo Flava nao shows zimepungua.
Yeah.
Mabantu tumepata nafasi, tunatoka tu ule mwaka wa kwanza, au sio? Tunapata nafasi, tunaachia tu, tumeachia No Love No Stress, tukaja tukaachia sponsor, tunakuja tunaachia na Akela. Hapa tunatoka kipindi hiko tupo juu, tunashuka tu, tunakutana na Big Diamond Platnumz anatuambia napenda muziki wenu, nataka nizunguke na nyie Wasafi tumewasha. Tunapata nafasi ya kupiga Wasafi tumewasha mikoa yote. Tulikuwa ni mmoja wa wasanii ambao tumefanya Wasafi tumewasha sisi na Diamond. Hata Big mwenyewe alimisi mikoa kama miwili, lakini Mabantu tulifanya yote. Ili litusaidia sisi kutukuza na kutuaminisha kwa Tanzania kwamba nao kwenye kiwanda cha Bongo Flava kuna watu wanaitwa Mabantu, kuna kundi linafanya vizuri linaitwa Mabantu. Nao kiuhalisia kwa miaka miwili mitatu shows nyingi zile ambazo tulikuwa tunaziaminia ambazo unaweza ukavunga ukalinda brand au sio ukategemea hapo kuna Wasafi tumewasha, mwisho wa siku mimi nakuja kufunga hapa milioni yangu 50, milioni yangu 40. Sasa hivi zimepungua kutokana na uhalisia wa soko.
Mm.
Sijui kuna changamoto gani, lakini uhalisia hazionekani. Kwa hiyo haizi kwa ina ubaya Mabantu leo tukianzisha tour yetu. Of course hatuwezi kuanzisha tour kama watu wengine, maybe tuondoke na mamedia na manini manini, lakini wanapaswa tu respect.
Yeah.
Uzuri wake sisi tunaandaa show zetu. Mtu atakavyoamua kujiita jina Chakatu Chaka is up to yeye. Ushansoma. Sisi Chakatu Chaka kama mlipata nafasi kuona ni zile venue ambazo sometimes yaani mtu hawezi hata kuposti. Lakini
Mm.
Yeah.
bahati nzuri show zetu zote tunatangaza, jamani leo tunaingia Geita. Geita ukapata Chakatu Chaka.
Tunaingia si labda Dodoma. Dodoma kapati Chaka tu Chaka.
Mm. Mm.
Tunaingia venue zote kubwa. Tunachokifanya sisi ni kwamba tuna kodi venue kubwa, ya maybe tunaingia pale Dodoma, tunaangalia venue kubwa ni ipi.
Mm.
Maybe venue kubwa ni hii, tunailipa kama labda milioni 2.
Mhm.
After pale tunaweka kiingilio chetu kama shilingi 20,000, 15,000. Chochote kinachoingia hapa ni chetu. Tukiingiza milioni 20, milioni 30, hiyo ni yetu sisi. So sometimes mjinga mpe cheo.
Mm.
Mtu akiamini kwamba tunachokifanya ni meusho, basi tusubirie hizo show za ambazo tutapata moja milioni 40, milioni 50, sawa.
Mm.
Yeah.
Lakini sisi kwa sasa hivi hatuache na show zetu. Hivyo tu.
Oh yeah.
Yeah.
Nice. Mimi nimependa.
Nice one.